Mji wa Los Angeles nchini Marekani bado unakabiliwa na moto wa kutisha ambao umeharibu takriban ekari 27,000 na kusababisha vifo vya watu wasiopungua watano. Moto mkubwa zaidi, Palisades na Eaton, unaendelea kuwaka bila kuzimwa kwa usiku wa pili mfululizo, ukiacha uharibifu mkubwa na kulazimisha zaidi ya watu 137,000 kuhama makazi yao. Kwa mujibu wa idara ya misitu na ulinzi wa moto ya California, moto huo umesababisha hali ifuatayo: moto wa Palisades ekari 15,832 zimeteketea na hakuna udhibiti. Moto wa Eaton ekari 10,600 zimeteketea, hakuna udhibiti. Moto wa Hurst ekari 855 zimeteketea, asilimia 10 umedhibitiwa. Moto wa Lydia ekari 348 zimeteketea, asilimia 40 umedhibitiwa. Na moto wa Sunset ekari 60 zimeteketea, hakuna udhibiti. Upepo mkali na unyevunyevu mdogo vimeongeza ugumu kwa wazima moto, ingawa kipindi kifupi cha upepo wa polepole kiliwezesha helikopta kurejea anga za juu Jumatano ili kumwaga maji na vizuizi vya moto kulinda mali. Katika eneo la Hollywood Hills, taharuki ilizuka moto ulipoanza Runyon Canyon Jumatano jioni. Wakazi walilazimika kuhama kwa haraka, huku barabara zikiwa zimezuiwa na magari ya zimamoto, polisi na familia zilizokuwa zikikimbia. Mhamaji Scott Dill alieleza hali hiyo kuwa ya taharuki, akiweka video za moto mkali unaomulika anga usiku. Meya wa Los Angeles Karen Bass alitangaza kupelekwa kwa maafisa wa ziada wa LAPD kusimamia msongamano wa trafiki ya kuhama na kuruhusu upatikanaji kwa wazimamoto. Licha ya juhudi hizo, moto huo umeacha maisha ya watu na biashara nyingi vikiwa vimeporomoka. Eneo la kifahari la Pacific Palisades limehama kabisa na sasa linafanana na mji mfu, kwa mujibu wa ripoti. Wakazi wamepewa tahadhari ya maji yasiyo salama, wakihimizwa kutumia maji ya chupa pekee kutokana na wasiwasi wa uchafuzi wa maji. Rais Joe Biden ametangaza hali ya maafa makubwa California, hatua inayowezesha ufadhili wa serikali kuu kusaidia watu walioathirika. Kutokana na hili, Biden aliahirisha safari yake ya kwenda Roma ili kuelekeza juhudi zake kwenye majibu ya dharura. Msemaji wa ikulu ya White House Karine Jean-Pierre alisema Rais Biden aliamua kubaki akizingatia kusimamia mwitikio wa shirikisho kwa siku zijazo. Rais alikuwa ametembelea Los Angeles mapema Jumatano kukutana na wahudumu wa dharura na kuidhinisha hatua za dharura kupambana na moto huu wa kihistoria. Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.